Tukubaliane ndugu zangu wafanyabiashara, hali ya ndani si nzuri. Sisi tuone tabu mwananchi wa kawaida kununua mchele kwa 3,000. Mchele huu huu 2 years ago wakati sisi tunaingia madarakani ulikuwa 1,700. Leo tunakaribia double the price. Inaumiza watu. Pamoja na bei nzuri iliyoko bara, tukubali kukosa hiyo faida kwa kipindi hichi, tushushe bei ya ndani. Lakini kubwa nalotaka kuliomba kwenu wafanya biashara, kama sababu kuu ya bei kupanda ni uhaba wa bidhaa, hebu sasa hivi tufanye utaratibu wa kuleta meli kubwa. Tusilete tani 5,000, tani 3,000, tulete tani 30,000. Hii ndio itakuwa solution ya fitina hii tuliokuwa nayo humu ndani. Maana mchele utakuwa kila pahali upo, mtu hana sababu au hawezi hata akitaka kuupandisha bei. Kama saruji tunaleta tani 30,000, kwa nini mchele hatuleti tani 30,000? Na itatupunguzia hizo meli kuwa utitiri, kwa sababu sasa hivi meli za tani 5,000 ziko 10 ba. Lakini pengine zingepaswa kuwa meli za tani 30,000 tatu tu. Sasa hebu tukaeni kama wafanyabiashara. Wakati mwingine najua kila mtu ana aina yake ya kufanya biashara. Basi chukueni vyombo vikubwa, mshirikiane. Huyu analeta tani 10,000, huyu 5, huyu 5, ishakuwa 20,000 hizo. Tushushe mchele kwa wakati mmoja. Na katika nia moja tu ya kusaidia watu. Biashara inafanyika, lakini hata kama faida ni ndogo, hebu tulenge kusaidia watu. Zanzibar mchele ndio kila kitu. Hapa Zanzibar mchele watu wetu tu ni rahimu, lakini sasa hivi wameshafikishwa pabaya. 3000 is a lot of money. Tujitahidi, na hili ni ombi langu kwenu, tujitahidi. Ramadhani inakuja, hebu tulete meli kubwa jamani, shushwe hapa tani 30,000, halafu tuone hali itakuwaje. Natamani nione tumerudi kwenye bei yetu ya 1,700. Tunaweza tusifike huko kwa sababu bei imepanda nje, kwa sababu freight zimepanda, kwa sababu ya mengine yote, lakini tusiwe double, tusiwe 3,000.